Ili tupunguze gharama ya unga, hatuwezi kupunguza gharama ya unga kwa kuweka sufuria kwa kichwa na kupanga maandamano ati unga itateremka. Itateremka namna gani? Kwani wewe ni magician? Hata kwa dawa, hata kwa uganga itateremka aje? Kupanga mambo ya unga ni ile tumefanya this year. Tumepatia wakulima magunia milioni 4 ya mbolea. So that is what we are going to do. That is how we are going to change Kenya. Na hivyo ndivyo tutasukumana mpaka Kenya iende laini. So mimi, I am not surprised by all this noise because people know that Kenya is going to change. And those who don't want us to change want to derail and sabotage this change that is necessary and that is imminent. But I want to promise the people of Kenya that we are marching forward. So mnajua marafiki zetu wamesema ya kwamba wanataka kupanga maneno ya maandamano. Mimi nataka niwaambie hivi. It is okay because we have a constitution that gives everybody rights. We are going to have a conversation as a nation about demonstration. We must have a candid conversation about what amounts to demonstration, because we cannot continue to use the excuse of demonstrations to destroy property, public or private, to destroy businesses of people of Kenya, to cause mayhem and anarchy. That is not what the Constitution of Kenya envisaged when they provided for the matter of picketing or demonstration. We must have a conversation. Mimi kama rais, haiwezekani ya kwamba ati tutumie maandamano ambayo iko kwa katiba kuharibu mali, kuharibu biashara, kulete maafa, kusababisha hasara katika taifa letu la Kenya, ati kwa sababu tunataka mtu mmoja, wawili, watano, kikundi kimoja iweze kuendesha mambo yao ya siasa. Siasa inaendeshwa na sera, siasa haiendeshwi na maandamano. So tukubaliane mapema, na mimi nataka niwahakikishie Wakenya, we will mobilize every resource to protect the property, the lives, the interests of every Kenyan as we go forward. Sijui kama tumekubaliana jameni, tuko pamoja? Ama kama sivyo, tukubaliane sisi wote, tuketi chini, tukubaliane maandamano, tairi ngapi itachomwa, magari ngapi itachomwa, ni kitu gani itafanyika, ni maafa ngapi ndio tujulikane maandamano imefanyika. We must have a conversation. Ama namna gani? Ndio tujue maandamano ni nini. We must have that conversation. We cannot continue to bury our heads in the sand that we are exercising rights of demonstration when we are actually causing anarchy, mayhem, and destroying our country. That is not going to happen. Na mimi nataka nikubaliane na watu wote, mimi naheshimu kila mtu, lakini ikifika hapo kila mtu ako na kazi ya kufanya, si ndio? Na mimi kuna kazi hata mimi nimepatiwa na wananchi wa Kenya ya kufanya. Mtu asinilaumu nikifanya kazi ile mimi nimepewa, na hiyo kazi nitafanya na bidii tena, ama namna gani? Sio kama tunaelewana Homa Bay? So I want to say from Homa Bay County, as a nation, we must forge unity of purpose and we must agree that it is not going to be business as usual, and we are not going to use certain provisions of the Constitution to cause mayhem, to cause anarchy, to destroy property, to destroy life, merely because we are hiding behind certain provisions of the Constitution. The same Constitution mandates government to protect lives, property, interests of all other Kenyans. Asanteni sana watu wa Homa Bay, mimi nawapenda sana. Nirudi tena lini? Ati lini? Kesho? Kwani mnataka nihame huku ama namna gani? Na ile kazi mmenipatia huko itafanywa na nani nikiwa hapa kesho tena? So mimi nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu.
Na mjue ya kwamba tuko pamoja and we are going to take the country forward together.